Halo?
Halo, Bwana Caleb.
Eh,
Habari ya asubuhi mzee.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka Radio Jambo. Na mke wako ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekorofishana kidogo, kwa hivyo angependa muongee ili muweze kurejesha uhusiano. Sijui kama unajua kile ambacho tunazungumzia.
Naweza kufahamu kidogo.
Labda tueleze kidogo tu, kwani nini imetokea mzee, na mmekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 37 jamani, nini inatokea tena mzee?
Ile kitu ilitokea tu ni hali vile tuko town. Sasa mama anakaa nyumbani, nami nakaa town.
Na wewe unakaa town hapo Eldoret eh? Kwa hivyo majaribio inatokea.
Majaribu inaweza kutokea.
Kwa hivyo ilitokea ukapata msichana. Huyu msichana ana miaka mingapi?
Ako na 28.
28 eh? Kwa hivyo ukaanza uhusiano na yeye, mke wako akagundua.
Sasa mke wangu aligundua juzi, lakini tumekuwa naye na uhusiano tu ya kiurafiki kimapenzi.
Ya urafiki. Okay. Mke wako ningependa kuongea naye kuhusu hilo swala. Mary, Mama Mary.
Yes.
Uko kwa line, ongea na mzee tusikie.
Hello Caleb. Sasa ni nini mbaya muda yote yenye tumekaa na wewe hii yote, na mimi tumetoka mbali na wewe, unajua tu jinsi ilivyo. Nilikupata kama una chochote, nimefanya juu na chini, nimepata mashamba mbili na wewe. Hata nilijitahidi mwaka jana nikakununulia pikipiki ufanyie biashara, ingalau watoto wawili wadogo hawa wafanye wasome. Nini inakusumbua mzee wangu? Ni nini inakusumbua? So niambie kwa tu.
Sasa siwezi nikasema ni kitu gani inanisumbua, lakini sasa katika hali tu najua hata ya town vile uko ulikuwa mbali na mimi nimekaa town. Sasa nikapata kweli msichana tumefanya naye mapenzi, tumekaa kwa muda. Kwa hivyo mimi ninajua nimekukosea.
Sasa hivi unaona huyo msichana anasema umeamua umemuoa, saa hii anasema ako na mimba yako ya miezi 4. Sasa unamkaribisha kuwa bibi tukue pamoja ama namna gani? Na hii ndoa yote yenye tulifanya na wewe ya sangwe na vikelekele hii.
Hivyo.
Hana mimba yako?
Hana mimba yangu.
Na unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Ulijuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hapo niambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uache tukuleko matunda ya watoto, na huyu mwingine unaona ni ya ujenzi engineering. Unataka kunikatizia kwa nini?
Siwezi nikakukatizia. Si mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa
We
hiyo mimi nimewacha.
We Bwana Caleb.
Bwana Gidi.
Bwana Caleb, unajua ulikuwa umesukuma mke wako, hata ametuambia alikuwa anafikiria hata kuchukua sumu. Kwa sababu you can imagine mmekaa na mtu miaka 37. Alafu siku moja watoto wanaenda kwako, wanashtukia, wanapata eti kuna msichana alikuwa amelala kule. Au hujamfahamisha mambo yote. Ikiwa ulikuwa unataka mke wa pili, jamani, si mnakaa tu chini mnaongea. Na Mama Mary vile anazungumza ni mtu ambaye ni muungwana, very mature. Anaweza kubali, anaweza sema kama unataka msaidizi Basi hamna shida, mlete nimkaribishe hapa. Lakini sasa wewe unafanya kisirisiri mpaka watoto ndo wanagundua. Unajua ni aibu sana. Alafu tena inagunduliwa kwamba kumbe ni bibi ya Mark. Eh? Ni aibu sana mzee, umeaibisha mke wako sana.
Sijakataa bwana Gidi. Yenyewe ni mbaya, hata mimi mwenyewe ndio nimegundua kumbe nilikuwa nafanya mbaya. Unajua sasa kama vile tuko town hii kweli, unaweza kuangukia yako msichana useme tu acha tu ni
Uonje kidogo.
Sasa ikawa sasa kumbe naye anataka tuoane. Sasa mimi sikuwa najua hata kitu kama hiyo.
Na umesikia
kwa vile maneno imekuja kwa meza, lazima sasa tutasaidiana tu hii maneno isikue tena.
Mimi nataka kuchukua fursa hii uombe Mama Mary msamaha kwa sababu Wakenya zaidi ya milioni 10 wanasikiza sasa hivi na wangependa kujua vile unaomba msamaha. Kwa hivyo tafadhali Bwana Caleb, omba mke wako Mama Mary msamaha tafadhali.
Hello Mary.
Mimi nasikia unataka kuniomba msamaha, na kabla hujaomba msamaha nataka uambie huyo bibi yako.
Mary, mimi sioni kwa nini uwe na wasiwasi, na tayari mzee wako anasema alifanya makosa. Na pia wewe pia umeshathibitisha kwamba huyo ni bibi wenyewe. Sidhani unafaa kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo mimi naomba tu msameane kwa sasa, alafu baadaye mzee achukue hatua ya kumalizana na huo msichana na aanze kufocus kwa ndoa yenu. Ni sawa?
Asante. Alikosea sana mpaka watoto wamemtoroka.
Alikosea. Mary nakubali alikosea sana. Ni aibu sana kama mzee anafanya vitu kama hayo. Mama nani, Bwana Caleb?
Yes, bwana.
Mimi naomba ukule kiapo tafadhali. Inua mikono juu tafadhali mzee. Umeinua?
Nimeinua.
Nataka utaje majina yako yote. Kwa hivyo nasema mimi
ni Bwana Caleb Mnabulikidiabai.
Na hapa ya kwamba
nitamtii
na kumshughulikia mke wangu.
Nilimkosea mke wangu.
Naomba msamaha kwa mke wangu.
Naomba msamaha kwa mke wangu.
Namhakikishia kwamba nimeachana na Doreen ambaye ni mke wenyewe.
Na wachana na Doreen mke ya wenyewe.
Nitarudisha sufuria na karai zake.
Sijachukua hiyo Gidi.
Alikuja na sufuria na karai, hiyo tuliambiwa.
Hapana, hapana, hiyo sijaona hata mimi.
Ndugu yangu lazima urudishe sufuria na karai.
Bwana Gidi.
Si, Mary amesema alikuja na
Siwezi hapa hiyo makarai na masufuria. Hiyo ni ukweli.
Nitampenda mke wangu
Nitapenda mke wangu
hadi kifo.
Hadi kifo.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tafadhali Bwana Caleb usilete mchezo, penda mke wako kwa sababu mmetoka mbali. Sawa?
Ni sawa.